Ni Edward Kibaba Muyala, wakili katika Koti Kuu ya Kenya na koti zote nchini ya Kenya. Sana sana ningependa kuzungumzia makala ambayo saa hii yanadhuru mwananchi ambayo tunaendelea. Sana sana tunapata kwamba wananchi, hali ya fedha imekuwa duni na hali ya mapato imekuwa mgumu. Vitu hizi zinatokana kwa majili gani? Sana sana tukiangalia katika hizi makaunti zetu, inasemekana ya kwamba vitu ambavyo pesa ya bajeti ambayo imetolewa haitumiki vilivyo inataka. Wanasemekana kwamba only 30% ya expenditure ya county government goes to wastages. Ndio kwa maana tunasema mambo pesa ambayo county inatoa inafaa iweke kwa matumizi nzuri ili ile mwananchi wa kawaida aweze kupata hilo pesa. Tukienda katika sana sana katika bursaries, watoto wanapigania. Saizi ukienda kwa ile laini ya basari wote utapata wazazi wote wamesimama kwa kile, kwa sababu hawana kitu kingine cha kujimudu kimaisha. Wanategemea ile basari ili waweze walipie watoto wao. Tunasema ya kwamba vitu za county, pesa hela ambayo county inatoa ili itoe kwa matumizi ya mwananchi, ili iweze kuwa kwa manufaa ya mwananchi, itumike kwa hali nzuri ile ambapo itakuja kunufaa viongozi wa kesho, hawa wadogo ambao wataweza kunini, ambao wataweza kutuongoza baadaye. Lakini kitu ambacho tunashutumu sana ni uongozi mbaya, especially we are talking about all the 47 counties. The utilization of resources should be at maximum so that the normal mwananchi can benefit from it. Not only in Bungoma, hata katika kaunti ya Mombasa, kaunti ya Marsabit, ukiteremka mpaka kaunti ya Turkana, yote yanafaa kuwa makini kwa utumivu na ya pesa yake ambayo wanapatiwa annual expenditure. Aya, kuna swala lingine ambalo sana sana lilikuwa linasumbua ambapo Bwana Raila alienda kule AU. Kila mtu alikuwa na nia nzuri kwamba baba atakuwa pia baba wa Afrika nzima, lakini maneno ambapo ilienda Borongo, baba aliweza kurudi, ambapo wananchi bado walikuwa na furaha tele juu walijua baba anakuja kututetea haki zetu na kuja kurudisha kila kitu ikuwa sawa, atakuwa mwangaliaji wa serikali kwa vitu ambayo inafanya. Lakini unapata kwamba baba aliporudi aliingia serikalini. Hatusemi kwamba hiyo ni mambo mbaya, lakini tunasema kwamba mambo hayo ilikuja ikakasirisha watu. Kwa ajili gani? Watu walikuwa wanataka baba kuwe mtetezi. Watu walitaka baba aangalie vile vitu itaenda serikalini. Watu walitaka baba akue kwenye ulingo wa kusema hapana kama kitu inaenda mbaya.